Tokea mmeanza kutumia madawa ya kulevya, mlishawahi kuexperience sehemu moja hivi mmekaa maskani, mwenzenu ametumia madawa akafa naye hapo hapo?
Sio mmoja. Sio mmoja brother.
Mara ngapi ushawahi kuexperience?
Tena waliokufa wengi tena ni wateja wa syringe. Alijichoma syringe. Katika ile syringe alivyojichoma, bahati nzuri, bahati mbaya ikaimenda kwenye nani moja kwa moja. Afu bado kuna kutwa usiku amekufa ana syringe yake. Umeona? Kwa hiyo wateja wengi ambao wanakutana na madhara haya ya vifo vya ghafla ni hao ambao wanatumia syringe.
Tokea nimeanza kutumia madawa mpaka sasa hivi ni miaka 3. Kitu kilichonishawishi kampani za masela maskani mbili mbili, kwa kutokana nilikuwa najua ni bangi, lakini mwisho wa siku nikaja nikajikuta bila kuvuta hii kitu sikosi nguvu, nguvu sipati. Kwa hiyo nikajikuta nikitumia kitu nguvu ndo ninapata.
Bwana, hii ni Njoro TV na leo tuko katika mtaa mmoja ambao tumekuja kuongea na ndugu zetu ambao ni waathirika wa madawa ya kulevya. Hapa tupo katika territory yao. Twende kabisa tukaone jinsi wanavyotumia madawa ya kulevya na sababu gani ambazo zimewapelekea mpaka wakajikuta katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Twende kwa juu. Katika hii mitaa inachanganya na sijui tunaweza tukafanyaje ili tuweze kujua katika hiyo sehemu yao ambao wanakuwa wanatumia ikoje. Njia ni hii au ni wapi? Bwana kamkubwa, mambo vipi?
Mambo ni good mwanangu, vipi lakini?
Kama
Dua wa askari wangu.
majina yako nani?
Jina langu anaita Yondi aka sijua zile ndio aka yangu, lakini naitwa Mohamed ila jina langu aka Yondi.
Mbona unaonekana kama umekuwa mpole kidogo, shida nini?
Ni hili janga tuloingia la madawa ndugu yangu, maana nimeingia kwenye madawa alafu haya madawa yenyewe yanatesa ndugu yangu.
Unaweza ukanipeleka sehemu ambayo mtakuwa mko wote, kama sijui mnahitaji maskani.
Sasa maskani ipo na wako watu wako, ila kila mmoja anafanya mambo yake anasaga. Sasa napokuwa nimekaa kule nakuwa nazidi kunyong'onyea kwa sababu mwenyewe na arosto na hata macho yangu kuniona mwenyewe, unajua ni janga tumeingia hili.
Naomba unipeleke basi.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Twende basi.
Wengi wao wanakuwa saizi wameenda kutafuta, na katika kwenda kutafuta saizi wanakuwa wengine wamerudi, wengine hawajarudi. Ndio maana unakuta wengine wako chini, wengine wako juu, lakini tunakuwa tunafanya kitu kwamba mazingira na maskani watu wapo na wanafanya vitu vyao, kwamba yuko mteja wa kujishuti, yuko mteja ambaye wa kuvuta teri kama mimi. Maana kama mimi dozi yangu vidude viwili, sivuti tofauti na vidude viwili, unajua tofauti ndugu yangu. Kwa hiyo najua nikivuta vidude viwili nakuwa nimenyooka. Ndio maana kama hivi umenikuta chochoroni nimenyong'onyea.
Kwa hapa ni hapa tunapita njia ipi hapa?
Hapa tunapita huku ni sehemu ya watu, lakini sio sehemu sahihi kwamba tunakuja huku sema ni sehemu sahihi kwamba maana ni eneo la mtu, lakini kwa sababu mateja hawajalii, ndio maana kuna wengine wanakuta wanakunya, wanafanya hivi, kama nadhani unaweza kaona sample tu kidogo, wengine wanatupa manywele yao, wengine yani kila mmoja anafanya yake.
Nafanya yake.
Kwa hiyo ni mazingira, lakini nyumba ya mtu ambaye anahitaji kumalizia ili aweze kuweka wapangaji then aweze kuishi na watu wengine. Kwa hiyo sasa katika mazingira yetu inakuwa ni tofauti, unajua. Kwa hiyo sasa kama mimi nafika huku mazingira maskani kama hivyo, sijavuta, lakini kuna masindano huku, kuna mateja kama hivyo unaona.
Hii hapa ndo maskani yenu hii hapa.
Hii ni skani, hii skani ndio kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo hapa unaona kama hivyo unakuta wengine wanapasha kigae, wengine wanafanya vibe, kila mmoja anafanya vibe.
Bwana kamkubwa, mambo zenu vipi?
Inakuwaje bro?
Oya. Naongea na mmoja baada ya mwingine, sawa eh?
Sasa
Haina shaka. Labda niambie Faza. Ni kitu gani ambacho kilikupelekea wewe mpaka ukaanza kutumia madawa ya kulevya?
mimi nilianza kutumia madawa kulevya kupitia marafiki ambao nilikuwa nao, walikuwa sio marafiki sahihi, walikuwa wanatumia madawa. Nikawa mimi situmii, lakini baadaye nilianza kuomba mbili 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 mbili. Mwishoni nikawa ni junki konki.
Na maana tokea mwaka gani ulianza kutumia madawa?
Nilianza kutumia madawa 2008.
2008. Ambapo mpaka sasa hivi ni miaka mingapi kwenye madawa upo?
Yaani ukipiga mahesabu mwenyewe unaweza kupata hesabu yake kwa sababu ni muda mrefu.
Na una familia?
Familia nao watoto wawili wa kike.
Sasa na watoto wanakuchukuliaje wewe kama baba?
Kwa sababu siko nao karibu, wako kwa bibi zao.
Nimeona pia kuna mpaka watoto wa kike nao wanatumia haya madawa ya kulevya. Mambo vipi dadangu?
Poa kaka.
Kwa majina unakuita nani?
Asha Ahmad Ramadhan
Na umri wa miaka mingapi?
na miaka 24.
Tokea umeanza kutumia madawa mpaka sasa hivi una umri gani?
Tokea nimeanza kutumia madawa mpaka sasa hivi ni miaka 3.
Kwa nini ulianza kutumia madawa? Ni kitu gani ambacho kilikushawishi?
Kitu kilichonishawishi kampani za Masela Maskani mbili mbili, kwa kutokana nilikuwa najua ni bangi, lakini mwisho wa siku nikaja nikajikuta bila kuvuta hii kitu sikosi nguvu, nguvu sipati. Kwa hiyo nikajikuta nikitumia kitu nguvu ndo ninapata.
Una mtoto na una wazazi?
Naye mtoto ndio. Baba na mama alishafariki.
Ina maana sasa mtoto wako ana miaka mingapi?
Mtoto sasa hivi ni miaka 2, lakini tarehe 8 mwezi wa 3 atimiza miaka 3 kamili.
Na malezi sasa unampaje wewe kama mama?
Malezi mimi kama mama yapo ninayompa, lakini sikai naye mimi, anakaa kwa bibi yake.
Sasa kwa mfano kama wewe mtoto wa kike unavyokuwa una sehemu ambayo unalala, unaishi.
Ipo.
Sasa kama mtoto wa kike unavyokuwa umekaa maskani na watoto wa kiume, sasa huoni kwamba ni hatari wewe mwenyewe kwa kukaa nao muda mwingi labda, au kuna kitu kibaya wanaweza kukufanyia labda? Kuna siku ishawahi kutokea kama hivyo?
Hamna.
Sasa ni biashara gani au ni kazi gani ambayo inayokufanya ili uweze kujiingizia kipato, uweze kununua madawa?
Biashara zangu ni za kufua, nikiitwa sehemu kwenye tenda nafua, naosha vyombo, kudeki, ndo kazi zangu.
Ushauri wako sasa ni upi kwa mtu ambaye anataka aanze kutumia madawa au anashawishiwa na kutumia madawa?
Kwa mtu ambaye anataka kuanza, kwa kweli sasa hivi simshauri. Maana ni kitu kibaya, ni kitu ambacho hakifai, sisi wenyewe tunatamani kuacha.
Ina maana sasa hivi akatokea mtu anataka akusaidie uache, uko tayari kuacha?
Kabisa.
Muda wote.
Ndio.
Wito wako kwa serikali una yapi ya kuambia serikali?
Wa kuambia serikali kwamba wito wangu mimi ninataka niache madawa na nimechoka nao, kwa sababu hata mtoto kesho kutwa anakuwa aje nikute mama anatumia kitu kama hichi, kwa kweli haitofaa.
Jamani, kwa yeyote ambaye atakuwa anatazama hii video, jaribu kushare kwa mtu yeyote uweze kumsikiliza hapa dada, naye anatamani aache naye madawa. Twende sasa kwa watu wengine hapa, my brothers, wazee, wazee, wazee. Kamkubwa. Mambo vipi kwanza?
Mambo poa kamkubwa.
Shwari shwari.
Shwari kamkubwa.
Labda mngeweza kuniambia hii process ya kuanza kusaga huu unga na kuutengeneza inaanzaje?
Hii process ya kwanza, cha kwanza mteja anapopata unga wake, lazima atafute kwanza maskani, sehemu ya kutulia kwanza, yani ya kutengeneza kitu yake. Yani kwa hiyo akifika kwa ametoka kunyaka kwa pusha wake, lazima atafute sehemu yake ya kujificha, akae atengeneze kitu chake. Si ndio mwanangu?
Kwa hiyo ina maana lazima muwe na vifaa gani ili muweze kuutengeneza sasa unga?
Mfano mzuri, samani mwanangu, mfano mzuri bwana Njoro TV, vifaa ni hivi hapa, kwamba kuna wembe, kuna mchinji umesoma, na kuna kigae.
Ina maana hichi kuna kigae, hiki ndo cha kusagia.
Kigae hicho kusagia, na hichi kuna mchinji.
Alafu kuna hii ndo nimeita nini? Hiki si kijiko.
Mchinji kijiko, lakini unaitwa mchinji.
Alafu kuna wembe.
Alafu kuna wembe ambao wa kukata.
Ina maana sasa ndo mnapoanza kufanya, mnaanzaje sasa process?
Vizuri sana. Process, tuende kwenye pointi. Kwa hiyo kigae hichi process yake kama unavyoiona bwana Dalazi, bwana Njoro TV, kinakuwaga hivi. Hii ni kazi yake ni kupasha na kusaga.
Ina maana lazima uwashe moto.
Kwamba then baada ya kuwasha moto, kikipata moto ndo nakatia kwa ajili ya, kwa sababu kikiwa kikavu mzigo unaruka.
Kwa nini mnawasha moto? Ina maana mzigo unarukaje yani?
Yani hauwezi kusagika.
Bila hauwezi kusagika bila kuwa na moto kigae.
Ina maana ule na kwa ina maana ule unga ambao mnaochukua haupo kwenye mithili ya unga.
Huko kwenye misili ya unga, huko kwenye misili ya kijiwe, kama kijiwe vile.
Upo kwenye mithili ya aha.
Hata kama ukiwa kwenye msili wa poda bado kuna namna unakuwa unavichenga chenga, kwa hiyo hauwezi kutumia direct bila kuusaga.
Sasa tumeona hapa kuna aina tofauti tofauti mpaka sasa hivi nilivyoona. Kuna ambao nimeona kaka hapa yeye anavuta kama sigara, alafu nimekuona pia na wewe umevuta puani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana kila mtu ana
Na staili yake anavyoitumia. Kwa hiyo kila mmoja ana, mi pia navuta na hiyo pia nanusa. Kwa hiyo sasa nisipofanya hivyo ni tayari ni mwathirika wa hivyo. Kwa hiyo nisipofanya hivyo hata nikivuta hivyo mimi sisikii.
ina maana kuna aina nyingine tena ya madawa ambao watu wanatumia tofauti na hii heroin. Ni aina gani?
Kwa design tatu ya madawa. Kuacha hii kuna hiyo Mandrax, heroin na cocaine.
Ama tena vidonge vingine tofauti watu wanatumia?
Labda Valium.
Valium ndo ikoje?
Valium ni kidonge.
Valium si vidonge vya hospitali?
Vile.
Tubira kakaongea hapa.
Madawa ambayo yanatumika kiuasilia ni opium, heroin na cocaine. Na hivi kwa nini tunasaga? Tunasaga kwa sababu vinakuja kwenye wenyewe vinavyotengenezwa vinatengenezwa kwenye mfumo wa solid. Kwa hiyo ili tupate ule unga unga, lazima ikigie tukipashe kipate moto, ili utakapoweka pale na kuanza kusaga kinafanyaje? Kinasagika. Umeona? Lakini matumizi ya mtaa huu hamna opium, hamna cocaine. Hapa ni heroin tu.
Lakini sasa ni kitu kingine nimekisikia mnazungumzia kuhusu nini kwa vile vidonge Valium. Valium ni yani inatumikaje?
Na Valium siku zote sio kila mtu utapewa, kwa sababu vile kuna sehemu lazima uende na cheti cha daktari. Ndio ili upate. Kwa hiyo mara nyingi sana unakuta ni kama watu kama wateja 10 unakuta wanaotumia Valium ni wateja wawili au mmoja. Wale wenye siri zao labda na watu wao.
Hebu sasa labda hapa tuongee kaka. Wewe unatokea umeanza kutumia madawa mpaka sasa hivi una umri gani?
Yani mimi tokea nitumie mpaka sasa hivi ni 20 years, miaka 20.
Una familia?
Na watoto wawili, mmoja ambaye ameshamaliza chuo hapo Boma na mwingine ana miaka 7.
Ina maana sasa kwenye uendeshaji wa familia yako wewe unawasapotije?
Ndio hivyo, ni changamoto, lakini kwa sababu tayari, kwa sababu wakati unaingia unaingia kama starehe, lakini sasa inapofikia katikati na mwishoni inakuwa tena ni adhabu. Umeona?
Katika utumiaji wa madawa ya kulevya, unahisi madawa yanapelekea pia maambukizi utapakaaje maambukizi ya ukimwi?
Kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu gani? Mteja kama hivi alivyokuja, anaweza akaja yeye ana rosto zake huko, akaokota hata likiwembe huko ili akate labda kitu chake, au watu kama hao ambao wanajidunga, anaweza akaja huko amepata hela tu ya kununua vidude, hela ya kununua sindano hana, akakuta sindano imechomekwa, akaenda kuisafisha mtoni, afu anaona kama tayari ameshatoa vile vidude. Umeona? Ndio pale sasa, na sometime inakuwa ni kwamba na sometime kwamba inakuwa kwamba pale kwenye kujichanganya pale, kwamba unakuta umejichanganya na mtu au sio bwana, ujui au sio bwana, kama hivi bwana, naomba nipige mbili, unakuta ana TB, we ujui kama ana TB, ndio hiyo unakuta ndio tunapata.
Au mteja wa rinji anaomba sindano, au mteja kama wa rinji anaomba sindano, akiomba ile sindano unakuta kile kichwa unakuta kile kichwa anakibadilisha, anachukua kile cha ule msela anaweka, ndo kiko fresh. Kwa hiyo sasa anakitaimini kwa maji, alafu anaona yeye imeita. Kwa hiyo sasa anapeleka, anapopeleka pale akivuta akiita, akipeleka, akileta, akileta, akishuti hapo sasa imeingia moyoni, anaisikilizia, lakini hajui kama ameshapata maambukizi ya ukimwi kupitia sindano ya yule jamaa, na hawazi tena. Baada ya muda hapo itakapotokea anakamatwa kwenda jela, ni fasta anapimwa ukimwi kwanza, anakuta tayari anao maambukizi, lakini Hakuyapata kwenye zinaa, kwa mapenzi. Ye mwenyewe anakuja kushangaa, anaambiwa aisee, kumbe ni mbongo aliniambukiza yule chali yangu Rinchi.
Hivi swali lingine ni kwamba tokea ameanza kutumia madawa ya kulevya, mlishawahi kuexperience sehemu moja hivi mmekaa maskani, mwenzenu ametumia madawa akafa naye hapo hapo?
Sio mmoja. Sio mmoja brother.
Mara ngapi ushawahi kuexperience?
Tena waliokufa wengi tena ni wateja wa syringe. Alijichoma syringe, katika ile syringe alivyojichoma, bahati nzuri, bahati mbaya ikaenda kwenye nani moja kwa moja. Afu bado kuna jamaa yetu mmoja alikuwa anaitwa nani, aliacha mkonyi. Kuna hali, kuna mwingine ambaye alifia naye pale Deep Sea, Ilari Masawe, naye alikutwa usiku amekufa ana syringe yake. Umeona? Kwa hiyo wateja wengi ambao wanakutana na madhara haya ya vifo vya ghafla ni hao ambao wanatumia syringe. Umeona? Lakini kikubwa zaidi brother, mimi nilikuwa na ningeiomba niiombe serikali. Sasa hivi ni mwaka wa pili unaenda. Ilipitisha methadone hapa ikaipeleka Arusha.
Methadone ni kitu gani?
Methadone ni aina ya madawa ya kulevya ambayo yenyewe yanamtuliza, yani ni mdudu juu ya mdudu. Yani nikwambie kwamba ni nakupa wewe una mdudu, sasa nakupa mdudu wa kumtuliza yule mdudu. Umeona? Kwa hiyo sasa wakatuahidi na wakaja wakachukua mpaka na mapicha na manini na manini, watu mpaka tukajipa moyo wengine, tukawaweka wazazi wetu wazi kwamba mwezi unaokuja, miezi inaokuja, mimi utaona tena. Lakini tukashangaa ile dawa ikapitilizwa ikaenda Arusha.
Ombi lako kwa serikali ni lipi?
Nilikuwa naomba watu letee methadone hapo Mawenzi, kwa maana ndio jinsi ahadi waliotupa. Methadone itatusaidia sana.
Wewe upo tayari kuacha madawa?
Sio yani mimi nipo tayari kwa 100% kwa sababu moja. Kwanza, ukitaka kuacha madawa lazima kama ulikuwa kwenye 10 uanze kupunguza mdogo mdogo.
Yaani ukiwa kwenye 10 kivipi?
Yaani kwamba kama unatumia labda unatumia dozi ya vidonge 10 labda, lazima uanze taratibu. Upunguze labda utoke kwenye 10 uje kwenye 8, uje kwenye 6, uje kwenye 4, hivyo hivyo hivyo. Umeona? Lakini na uhakika wale jamaa wa methadone, Wale jamaa wa methadone wakija watatusaidia sana, kwa sababu watu wengi kama Arusha unavyoiona sasa hivi. Si ushakanyaga Arusha juzi kati? Arusha unaionaje Arusha sasa hivi?
Ndio wewe uniambie sasa.
Nyeupe. Yani unaweza kukutana na mtu ambaye alikuwa anatumia unga ukamsahau.
Ina maana kwa kuwa methadone imeshaingia Arusha, watumiaji wa madawa wengi sana wa Arusha wameacha.
Wengi wameacha.
Sisi tumejua mara kibao sana,
Wengi wameacha.
Kwa hiyo ombi lako kwa serikali,
Kwamba tunaomba watusaidie, watuletee hiyo methadone. Kwa sababu tumeshachoka.
tumeshaijua mara kibao.
Mimi nimekwambia mimi nina miaka 20. Kuna watu wana miaka zaidi ya hii niliyokuambia mimi. Sasa kuna mtu alitumia akiwa kijana kama huyu, ni mbabu, lakini bado anakomaa tu. Sema tu hayupo maeneo haya, lakini ningekuonyesha huyo mbabu ni mbabu kabisa yani.
basi
Yani kama ni baba kwangu. Sasa ukikaa naye sehemu kama hii unaonekana kama umekaa na baba yako. Sasa haya, licha ya hivyo, kesho na kesho kutwa mwanangu ndo kama huyo kashamaliza boma. VETA, au sio? Mimi sasa nakuwa na hiyo kwenye wakati gani kwa yule mtoto? Kwa hiyo inabidi sasa niwe nafanya vitu kwa kujificha, naanza sasa kuwa mhalifu. Umeona? Kwa hiyo mimi ningeiomba serikali kwa mikono miwili itusaidie. Na walituahidi wakasema jengo wameshalijenga sijui nini. Sasa nashangaa 2 years kwa serikali ya Tanzania ni kitu kidogo sana kutusaidia.
Serikali imekusikia.
Naomba itusaidie.
Hem, tuende sasa hapa kwa bro hapa hivi. Naomba dada mwani kae hapa. Ni wewe ndo ulizaliwa hivi kama ulivyokuwa au tu ni moja kati ya harakati za utumiaji wa madawa?
Katika harakati za kutumia madawa.
Ni kitu gani kilikukumba hadi ukawa hivyo?
Yani nilikuwa nimelala na arosto na kama unavyo
Arosto kwanza ni kitu gani?
arosto, yani ni mtu hujavuta kitu chochote tokea jana usiku, yani hujavuta, umelala usingizi una. Asubuhi nimeamka machozi yananitoka na harisha, nikasema ngoja nitoke nikabangaize, nikija nije nipone. Napita tu barabarani, yani napita na njia zangu sina habari, pamesha kucha saa 12 wala sio usiku wala sio nini. Mara nashangaa watu wanaanza kusema si yule pale, yule pale. Nashangaa nimekuja nimekamatwa, sijakaa sana, nimepigwa mapanga. Panga ya hapa ya kwanza nilipigwa, damu zilivyoanza kutoka. Wengine wakawa wananipiga mabapa, huyu ni mteja huyu ana wenzake huyu, ngoja ngoja. Wakanileta paka huku, wakanipeleka kule ng'ambo kule kwa Godi Mgambo. Watu walivunja duka wakaiba vitu vyote, kwa vile vitu wakawa wameshindwa kuvibeba, wakavificha mtaroni. Walivyoficha mtaroni wakawa hawajui nani amei. Kwa hiyo sasa mimi katika kwenda kwenye maplastiki anaokota asubuhi, sinajua gereji, nikiamka saa 12 nakuta gereji kibao hazijafunguliwa. Kwa hiyo naokota zile chuma ndogo ndogo zile, najua chapchapu nitapata hela, nitakuja nitavuta. Nashangaa wamenipamia, kunipamia, piga piga, ndo wakanipeleka wapi? Kwa Godi Mgambo kule. Wakawakamata raia hawa wawili, tukawa jumla tuko hawa, wakatupandisha hadi hiyo sehemu tukokuwa wanatupi.
Kwa ni kitu gani ambacho kilikukuta?
Sikia sasa, piga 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 bana, atakuwa tuwachome moto. Na huyu ndo anaonekana ni mrefu, mwenzangu sasa hivi vidole viwili hana. Yaani ulikuwa unaweka panga hivi, panga unaweka mkono. Sasa mimi hapa ndo nilikuwa ni mkorofi, nikiweka mkono sieki, akikata natoa, akikata natoa. Mwenzangu vidole vimeenda. Haya, mimi sijakaa sana, nikashangaa nimefungwa kamba mikono ya nyuma na miguu, tairi likaletwa, petroli likaletwa, moto ukawashwa.
Ndio ukaungua tu hapa.
Yote hayo niko so nimeungua hapa, nikikuvulia shati nikote huku pameungua kwa sababu ya haya madawa. Askari waliwahi kuja pale, gari mbili zilikuja, nikajikuta nimevulia ile tairi, sina habari, nimeingizwa kwenye gari, sina habari, moja kwa moja hospitali. Hospitali pale nikakaa miezi 3, nikaja nikatoka, nikaenda Arusha.
Mitatu. Kamkubwa, mambo vipi?
Eh, jomba. Fulu jomba.
Nimeona katika maskani hapa wewe ndio mtu ambaye unatumia hii ya sindano
Eh, bana jomba.
na wenzako wanatumia kuvuta.
Yap, yap.
Kwa nini kwanza ni kitu gani ambacho kilikupelekea ukaanza kutumia hii sindano? Au ulianza kwenye kuvuta au ulianza kwenye nini?
Ah, mi nilianza kwenye kuvuta mpaka ikafikia hatua kwa hatua mpaka nikafikia kwenye sindano. Na kitu kilifanya nikaanza kuvuta ni mambo ya starehe mingi tu jana nini na nini, si unaelewa. Nikajikuta navuta starehe starehe, mwisho wa siku ndo maumivu kama hivi.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi uko kwenye hatua ya kutumia sindano.
Yap, yap.
Bwana, mpaka unamuona hii video imefikia hapa, itakuwa imesponsiwa na Isaac Enterprises ambao wao wametuwezesha kufika mpaka eneo hili hapa kwa kila kitu, usafiri na mambo kama hayo. Ama jamaa wanahusika na masuala ya uuzaji wa accessories zote, ambapo wana product yao inaitwa Zack Product, ambapo unaweza ukawapata kwenye mitandao ya kijamii na namba za simu nimeziweka hapo ukiziona, na Instagram yao iko hapa. Kwa hiyo unaweza ukapata charger, ukapata TV ambazo ni Zack Product. Bwana, wanapatikana Moshi, wanapatikana Arusha, wanapatikana Mwanza, wanapatikana pia na Dar es Salaam na nje ya nchi pia. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama Zack Enterprises, Isaac Enterprises kwenye mitandao ya kijamii, pia kama Isaac Enterprises kwenye website zao, na unaweza ukapata product zao na bidhaa zao za electronic.